Mheshimiwa Jaji Mkuu, kwa heshima na taadhima naomba nimkaribishe Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi wote mliokuja hapa, lakini familia ya marehemu na viongozi wetu wa kiroho mliotuendeshea ibada hapa. Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linawashukuru sana kwa kuungana nasi katika kipindi hiki cha majonzi makubwa sana ya kumpoteza aliyekuwa kiongozi mwenzetu, lakini pia kiongozi wetu sisi tulio wengi. Awali ya yote nitumie fursa hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya ndugu yetu Job Yustino Ndugai. Lakini pia nimshukuru Mungu aliyetuwezesha siku ya leo kukusanyika hapa kwa ajili ya kuja kumpa heshima anayostahili ndugu yetu huyu ambaye ametangulia mbele za haki. Lakini pia nitumie fursa hii kumpa pole sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kumpoteza aliyekuwa sehemu ya uongozi wa serikali yake. Mheshimiwa Rais, pole sana. Lakini pia bunge linakushukuru kwa namna ambavyo umejitoa katika nyakati mbalimbali kumhudumia ndugu yetu huyu. Asante sana Mheshimiwa Rais. Ndugu zangu waombolezaji wenzangu, napenda pia kutumia fursa hii kuipa pole sana familia ya marehemu, wananchi wa Kongwa, Dodoma nzima na Watanzania wote, na kwa sehemu dunia ambayo ilipata fursa ya kumfahamu na kufanya kazi naye. Ndugu zangu, ni ukweli usioweza kufichika kwamba kifo hiki kimetushtua wengi, hasa ukizingatia kwamba kipindi hiki ni kipindi cha michakato mingi ya uchaguzi na ndugu yetu huyu alishiriki kikamilifu. Pamoja na hayo, kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye mwenye ratiba ya kila mmoja wetu, basi sisi katika kuhuzunika huku, lakini pia tunamshukuru Mungu kwa maisha yake na kwa utumishi aliyotutumikia. Katika majonzi haya tunapata faraja katika neno la Mungu kutoka kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 13 ambao unasema, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yanafuatana nao. Na hapa kiongozi wetu wa ibada
Ametueleza.
matendo mazuri ambayo ndugu yetu alikuwa nayo kwa upande wa kanisa. Na sisi wengine tuliopata fursa ya kufanya kazi naye, alitutendea matendo mema mengi, na naamini vivyo kwa familia, naamini vivyo kwa wananchi wa Kongwa ambao walipata utumishi wa karibu wa ndugu yetu Job Yustino Ndugai. Ndugu zangu, Mheshimiwa Job Yustino Ndugai alikuwa zaidi ya kiongozi wa kisiasa. Alikuwa mwalimu wa nidhamu, mlezi wa mshikamano na mtetezi thabiti wa haki. Alielewa kwa undani kwamba uongozi si heshima ya vyeo, bali ni wito na wajibu wa kujitoa kwa dhati kwa ajili ya wengine. Aliyaishi maandiko matakatifu kutoka katika kitabu cha Marko 9 mstari wa 35 ambayo yanaeleza
Kwamba
kama mtu anataka kuwa wa kwanza na awe mtumishi wa wote. Maneno haya hayakuwa tu falsafa kwake, bali aliyatekeleza kwa vitendo. Alisimama kidete kuhakikisha kwamba kila sauti ndani ya bunge Bila kujali chama au eneo alilotoka mtu, inasikilizwa na kuthaminiwa. Wengi wetu, na hapa nasisitiza neno wengi, tumeshuhudia mema ya marehemu. Alituongoza, tulimsikiliza, tukajifunza kutoka kwake. Na leo tunaomboleza huku tukikumbuka mchango wake mkubwa kwa bunge letu, kwa wananchi wa Kongwa, lakini pia kwa taifa la Tanzania. Marehemu alikuwa mbunifu na alileta mageuzi makubwa ya kiutendaji ndani ya bunge. Kwa sehemu mmeyasikia aliyoyataja katibu wa bunge wakati akisoma wasifu wake. Ni katika kipindi chake ambapo ugonjwa wa uviko 19 ulianza na nchi nyingi ziliingia kwenye hali ya kufungwa, yani lockdown. Hata hivyo, yeye alikuja na ubunifu wa kuendesha shughuli za bunge kwa njia ya mtandao, na ubunifu huo umetufanya mpaka leo bunge limeendelea kuwa bunge la mtandao. Hatutumii tena karatasi kama ilivyokuwa huko mwanzo. Aidha, Mheshimiwa Job Yustino Ndugai alileta wazo na pia alisimamia kwa ukamilifu kabisa ujenzi wa shule ya sekondari ya wasichana iliyopewa heshima ya jina Bunge, iko katika eneo la Kikombo hapa Dodoma. Naamini wote mmesikia habari njema za shule hii kwamba watoto wetu wa kike wanafanya vizuri. Na kwa sababu hiyo ya kuendeleza yale aliyoyaanzisha, na sasa umeanza utaratibu, tunajenga shule nyingine ya bunge, bunge, lakini hii sasa itakuwa ya wavulana, na bahati nzuri inajengwa katika kipindi ambacho yeye amemaliza ya watoto wa kike na alikuwa ni mwanaume, na mimi spika mwanamke nimeanza kujenga shule ya watoto wa kiume.
Nayo itaitwa
Katika kipindi chake cha uongozi, pamoja na sheria mbalimbali alizosimamia kutunga, sikusudii kuzitaja hizo zote, lakini nitaje maalum sheria hii ambayo ilitungwa ya uanzishwaji wa makao makuu ya nchi kuwa Dodoma ya mwaka 2018. Sheria hii ndiyo iliyofanya mambo yote tunayoona hapa Dodoma yaendelee kufanyika kwa ukamilifu kabisa, na kwa sehemu ameyasema mkuu wetu wa mkoa wa Dodoma. Ndugu zangu waombolezaji wenzangu, marehemu Mheshimiwa Ndugai alihakikisha kuwa bunge linaendelea kulinda hadhi yake kama chombo cha heshima na nidhamu kinachowakilisha wananchi. Alipambana na utovu wa nidhamu kwa kusimamia kanuni bila upendeleo. Alikuwa mstari wa mbele katika kutafuta maeneo ya maridhiano kisiasa ili kuhakikisha mshikamano ndani ya bunge, lakini pia kwa sehemu kitaifa. Alitufundisha kwamba tofauti zetu za kisiasa ni rangi kama zile zinazopamba bendera yetu ya taifa.
Zaidi
ya yote, alikuwa kiongozi mwenye roho ya ulezi. Wabunge wapya walimuona kama mwalimu, na wale waliopitia changamoto walimuona kama ndugu mwenye busara na msaada wa dhati.